Twataka mawaziri jameni, mtoke ofisini, mtembeleane, mutatue shida ambazo wafanyibiashara wetu wanazo, ndio msaidie wakulima wetu, ndio msaidie wafanyibiashara wetu, kwa sababu mkiwasaidia wafanikiwe, hiyo ni kazi kwa vijana wetu, hiyo ni uchumi wetu utapanda, hiyo ni kodi tutaweza tupate, tuendelee kujenga mabarabara, kuunganisha stima, kuweka mahospitali na mambo mengine ya manufaa kwa wananchi wetu. Lakini mtu asione ofisi akipata anakaa anaogopa, hataki kuongea na mwenzake, ati anagojea kuambiwa. Kama wewe unagojea kuambiwa, jameni, basi hustahili kuwa waziri. Waziri ni mtu wa initiative, anakuja anachukua initiative. Na kama unataka kuconsole, jameni, maofisi yetu pia, na tumekubaliana na mwenzangu, maofisi yetu mlango ni wazi. Kama uko na swali njoo uulize, sio kukalia kitu. Unakalia kwa nini? Hey, umepatiwa kazi kubwa kwa sababu tunaamini ya kwamba uko na uwezo wa kuitekeleza. Itekeleze. Itekeleze kwa niaba ya wananchi wetu. Mimi sitaki kusema zaidi ya hapo, sio siku yangu leo. Leo ni siku ya mgeni wetu wa heshima, lakini mbele ya nimwalike, nimesikia vile mumesema ya kwamba baada ya mwezi mmoja mtakutana, lakini mimi ningependa nitaje mawili ambayo itatendeka, na hiyo nataka itendeke wiki hii na wiki ijayo. Ya? Ya kwanza ni mawaziri ambao wanahusika, mwende mutatue ile jam ambayo iko kule Taveta Holili, ambayo iko pale Namanga, magari iweze kutembea. Kama ni certificate za COVID na nini, jameni, mawaziri wa afya wakae wajue vile wanaweza kufanya certificate ikiwa issued Tanzania. Kama mtu amekuwa checked Tanzania, basi hiyo certificate iwe sawa kwa aingie Kenya na vice versa, ndio watu wafanye biashara zao. Ya pili ni hiyo mahindi ambayo imelala hapo mpakani. Waziri, mimi nakupatia wiki mbili yote iwe imefunguliwa na hiyo maneno ishe, kwa sababu hatutaki, kuna haja ya kuumiza watu yetu jameni, au ni namna gani? Tumekubaliana wewe? Ni hivyo. Sasa kwa hayo machache, mimi nasema nina furaha tele na Wakenya wana furaha tele kwako wewe Mheshimiwa Rais kukubali kuja kututembelea. Na mimi sina shaka ya kwamba awamu yako ya uongozi wa taifa la Tanzania utaona uhusiano wetu kama majirani na kama mandugu ukipanda kwa kiwango ingine ya juu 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 zaidi. Na nataka kukuahidi kama ndugu yako ya kwamba tutatembea bega kwa bega na tuhakikishe ya kwamba safari hii tumeitimiza na tumeinua maisha ya wananchi wa jamhuri zetu mbili, tumeinua uchumi wa nchi zetu mbili, tumeinua uchumi wa Afrika Mashariki, na tumeanza safari ya kumaliza ufakara na umaskini kati ya wananchi wetu kwa yale ambaye tutayatenda pamoja. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii nikualike kirasmi uongee na hawa wananchi wako, wafanyibiashara wako, kwa sababu wakiwa wa Kenya, wakiwa wa Tanzania, wote ni wako. Karibu waongeleshe na uwapatie yale mawaidha ambayo uko naye. Asanteni sana na Mungu awabariki nyote. Asanteni.